Na uwanja wa mchezo wa magongo wa City Park hapa jijini Nairobi umefungwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na hali yake mbaya. Kinara wa shirikisho la kimataifa la mchezo huo Tayyab Ikram, ambaye alizuru uwanja huo leo akiandamana na kinara wa mchezo wa hoki barani Afrika Saif Ahmed na kinara wa mchezo wa hoki humu nchini Nahashon Randiek, alisema hali ya sasa ya uwanja huo inahatarisha maisha ya wachezaji wanaotumia uwanja huo.
Kazi ya ukarabati katika uwanja huo ambao wakati mmoja ulikuwa fahari ya mchezo huo inatarajiwa kuanza katikati ya mwaka ujao. Zulia ya sasa katika uwanja huo iliwekwa mwaka 2007 ilhali msingi wake ulijengwa mwaka 1987 wakati wa michezo ya bara Afrika iliyoandaliwa jijini Nairobi.
We are here on a very, very special mission that how best we can help the development of hockey and using development of hockey how we can bridge a great new entry of thousands of young people towards sports and towards hockey. So that's the main purpose, and for achieving that purpose we need to have certain elements, certain points which we must win in order to get a new generation a better experience of their life in coming years.
Uwanja huo sasa unatarajiwa kufanyiwa ukarabati na unatarajiwa kukamilishwa mwisho wa mwaka ujao. Kutokana na hali ya sasa ya uwanja huo, mechi kadhaa za ligi ya mchezo huo zimeahirishwa kutokana na hali mbaya ya hewa na hivyo kuleta mrundiko katika ratiba ya ligi.
And Kenya for us was a giant of hockey in Africa. We promise you these facilities will very soon back to be one of the best in Africa, and the international tournament will back to Kenya hockey and the rest it's up to Kenya Hockey Union.
Mfumo mbovu wa mifereji na maji unafanya uwanja huo kufurika wakati wa mvua. Ukarabati wa uwanja huo utaboresha matumaini ya Kenya ya kuandaa mechi za kimataifa.
So it means a lot and they can assist, and that is why we've worked so hard to ensure that we get them here. We had already discussed this with the CS that this facility is going to be closed by the end of this year.
Ukarabati huo unatarajiwa kugharimu jumla shilingi milioni 70. Uwanja wa Sikh Union ni uwanja wa pekee humu nchini ambao unazulia kiwango cha Olimpiki. Uwanja huo ambao unajulikana kama uwanja wa michezo wa hoki wa Dashmesh ulifunguliwa rasmi mapema mwaka huu.